Kwa majina naitwa Jemima Jamal Karam, mwanafunzi wa Diploma Procurement and Supply Management. Tumefurahi kufika siku ya leo hapa na pia tumejifunza vitu vingi na kukutana na watu mbalimbali, viongozi, kujifunza na kupata vitu kutoka kwao. Tunashukuru na tunazidi kuendelea kujifunza.
Nimekutana na dada yetu hapa, kwanza amependeza, hongera.
Asante.
Wewe unaitwa nani na nini hasa ambacho kimekusukuma kufika kwenye hili kongamano?
Mimi naitwa Hadija Bakari. Ni mwanachuo kutoka chuo cha elimu ya biashara kampasi ya Dodoma. Kilichonisukuma kuja kwenye hili kongamano, kwanza kabisa kwa sababu mimi ni mwana CBE. Nikiwa kama ni mwana CBE, ni mzuri na ni bora zaidi kwangu kuja kujifunza kile ambacho wataalamu wangu wanakuja kukitoa tena kimataifa.
Na tumeona wanataaluma wengi kutoka hapa ndani ya nchi yetu na nje. Ni kongamano la kimataifa of course, kwa sababu ni watu wengi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania wanashiriki, na wataalamu hao wanatufundisha sisi namna gani sasa tunaweza tukaiendea hiyo dunia ya kibiashara. Wewe kwa upande wako kuna kitu gani kimeongezeka?
Kwangu mimi kilichoongezeka ni kingi zaidi ya kile ambacho ninacho ama kile ambacho nimekipata ama kile ambacho ninafundishwa zaidi nikiwa darasani na nje ya darasa. Lakini pia mimi ni kiasha tofauti ya kwamba mimi ni mwanachuo lakini mimi ni mjasiriamali. Katika hili kongamano la leo nimeweza kujifunza pia kuhusiana na biashara na uchumi. Kwa maana maendeleo ya biashara na uchumi. Kuna wataalamu wengi ambao wametoa madokezo yao tofauti. Wataalamu tofauti ambao wametoa madokezo yao, nimejifunza mambo mengi dhidi yao, kwa wale ambao wametoa online na wale ambao wametoa live. Na pia nawashukuru sana CBE kwa hili kongamano. Naomba pia hili kongamano lipanuke zaidi, japo ni international lakini lipanuke zaidi na zaidi. Kikubwa zaidi, waweze kutoa matangazo mengi, wahudhuriaji wawe wengi zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho kinahusiana na biashara, na biashara ndio msingi sasa hivi. Hata kama una elimu, uwe na elimu ya kiasi gani, una kazi, unafanya kazi kiasi gani, una kazi gani, lakini biashara ndio msingi katika maisha haya ya sasa.
Asante sana.
Hongera kwa CBE. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera kwenu.
Nikushukuru pia.